Mkikuyu, awe Mmasai, awe nani, wanatumia lugha moja ya Kiarabu. Ili nini? Kila mtu waelewane. Lakini wewe tukienda na wewe saa hii safari tuende China, we hautaabudu ukiwa Mkristo, kwa sababu wa China Wakristo wanatumia lugha ya Kichina, lakini Mchina Muislamu anatumia lugha ya Kiarabu ambayo tunatumia hapa Kenya na mimi naifahamu. So Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, lakini ametumwa kwa ajili ya watu wote. Umeona?
Nimesikia
Na umeona?
Na umeona kwa maandishi.
kuona nikisikia nimesikia.
Umeona kabisa. Na Yesu, sisi Waislamu tunamwamini Yesu kuliko watu wote duniani, na Yesu ametajwa ndani ya hii Qur'an zaidi ya mara 25. Yesu ametajwa ndani ya Qur'an ambayo imepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu huyo ameambiwa namna gani habari zake? Qur'ani 3:49. Hebu sikiza kidogo tu kusikia habari ya Yesu katika Qur'ani. Anza 45, alafu niambie hii habari ndio iko kwa Biblia au ni nyingine?
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yale nasema haiko kwa hapo. Sawa, ni kumtakasa tu Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao kadhaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo unavyosema, Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, apendavyo. Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
49. Unasikia, huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu ndani ya Qur'an. Tunaambiwa amezaliwa kimuujiza. Mamake alikuwa ni bikira, akaletewa neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sisi tunaamini huumba kwa neno, anasema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini Mungu anaumba anavyotaka. Alimuumba Yesu kwa tumbo ya mamake, hakuna mwanaume, lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu akapatikana. Na huyu Yesu Mungu anatuambia atamfanya ni mtume kwa wana wa Israeli. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, lakini dini yake alikuwa ni Muislamu, kwa sababu manabii wote walipewa njia moja, walipewa njia ya Uislamu. Haiwezekani Musa atumwe na dini ya Kiyahudi, Yesu atumwe na Ukristo, Muhammad atumwe na Uislamu. Hakuna, Mungu hawezi kuconfuse viumbe vyake. Wote wametumwa na dini moja ya Uislamu. Lakini mimi na wewe binadamu, kwa sababu anataka labda washibe, ndio mtu anakuja analeta hitilafu, anafungua dini yake kando. Lakini wote walipewa dini moja, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia ya kwenda kwa Mungu ni moja, nyingine ni kwenda motoni. Na umeelewa kuhusiana na Yesu ni mtumwa wa Israeli?
Umeelewa haya?
Ingine nimesikia kuna ambayo iko kwa Biblia na ingine ni kama imeongezwa.
Haiko. Lakini habari ya kusema Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli,
Ile ya malaika kumjia Mariamu, hiyo nilisikia hivyo, lakini maneno mengine ndio
Gani haiko kwa Biblia?
hii ya mwisho ya kusema Yesu na tutamfanya mtume kwa wana wa Israeli, ushaisikia kwa
Ametumwa kwa mtume kwa wana wa Israeli
hiyo iko hiyo imeshasikia.
Biblia? Kwa Biblia. So Yesu ni mtume wa Israeli.
Alikuwa ametumwa kwa Israeli.
Sasa nyinyi watu wa Afrika wenzetu mnaingilia wapi kwa Yesu? Wakati Yesu ametumwa kwa kabila 12, akachagua wanafunzi 12. Leo tunashangaa tunapoona mkienda kanisani mnasema Yesu ametumwa kwenu. Tunashangaa hawa watu wetu weusi kama sisi.
Alikuwa na mitume ngapi?
Yesu alipatiwa mitume 12, aliwachagua wanafunzi 12, kila na mwanafunzi akisimamia kabila 12 za wana wa Israeli.
12.
Haya, na mtume Paulo unamfahamu?
Mtume Paulo hatumfahamu kwa sababu hakuwa katika lineup ya Yesu. Mtume Paulo alikuja akasema amepatana na Yesu jangwani. Na Yesu katika Mathayo alikuwa ametukataza, akasema mtu akija awaambie amepatana na mimi jangwani, msisadiki.
Msadiki.
Wala mtu akiwaambia amepatana na mimi wapi, msisadiki, kwa sababu watatokea manabii wa uongo. Yesu alikuwa anajua manabii watakuja uongo, lakini wale aliowatuma 12 aliwaambiaje? 10:5 Mathayo. Hebu sikiza, kuna kitu aliwahusia. Anawaambiaje wale wanafunzi 12?
Ndio unaona sisi watu wetu weusi tunashangaa mbona tena wanaenda huku wakati wao mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna mafunzo mengi, kwa sababu hata kwenda kwa haja lazima utumie maji, Biblia inasema na Qur'ani inasema.
Mambo mengi.
Alafu kuna vitu kama kuzika, unaona mtu anazikwa na sanduku, kwa Biblia hakuna, wala hakuna nabii aliyezikwa na sanduku. Lakini leo imeletwa na tunaona ndugu zetu, binadamu wenzetu ambao wanasema wao ni Wakristo wanafanya mambo tunashangaa. Unazika mtu na suti, tai na nini, ukirudi kwa Biblia hakuna. Tunashangaa hawa wanafuata Biblia au wana kitabu kingine kando ya Biblia. Naona vizuri 15, hebu sikia Yesu anawaagiza wanafunzi wake nini?
Kitabu ni cha Mathayo 15 inasema hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Naam, au thenasha Sikiza, Yesu anawakataza, anawaambia katika njia ya mataifa msiende, msiende kama Kenya, Tanzania, njia ya mataifa msiende. Fanyeni nini?
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unaona, Yesu anawaambia msiende katika njia ya mataifa. Hao wanafunzi 12, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa tunashikwa na batwa wakati tunaona mtu ako Kenya anasema anamwamini Yesu, anamfuata Yesu. Kwanza hajui lugha ya Yesu kwa sababu Yesu hakutumwa kwake. Lau angekuwa anamfuata Yesu angejua mpaka lugha ya Yesu, lakini Yesu hakutumwa kwake, na wanafunzi walikatazwa kwenda kwa mataifa. Si kama umenipata?
Ndio anajua mitume walitumwa kwa wana wa Israeli, lakini Yesu sio tu mambo ya wana Israeli aliongelea.
Asante.
Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 10, kuna mahali Yesu anasema kuna kondoo zingine si za zizi, kuna kondoo zingine si za zizi na atazileta. Kwa hivyo sasa, hiyo ni njia moja sasa ya kuonyesha bado amefungulia mataifa
Oh, oh, kumbe Yesu alisema kuna kondoo wengine
watu wa zizi zingine atawaleta.
atawaleta.
Akawaambia sasa kwa hiyo Injili ya Yohana. Kwa hivyo sio tu wana wa Israeli peke yao, kuna watu wengine wa mataifa wameletwa, na kuna vifungu vingi sana vinaelezea ati ya kwamba sio tu hata watu wa mataifa bado walifunguliwa Injili. Manabii kama Isaia bado wana hiyo maneno ya kusema kumbe sasa wao wataingia. Soma kitabu cha wana Isaia, manabii Isaia. Kuna mahali watu wa mataifa imefunguliwa.
Sijaona kwa sababu kusoma Ufunuo inasemekana wakati Yesu atakuja na mji wa Yerusalemu utakuwa na milango 12 na Yesu atahukumu wana 12 wa Israeli. Hakuna kabila 13. Sasa nashangaa wanaingilia wapi 19:27, alafu turudi mahali ingine, manake kuna vitu ningependa labda nikufunze kuhusiana na Uislamu. Manake ukifuata Uislamu unaingia paradise. Lakini mimi tangu nizaliwe nilipochunguza kwa Biblia sijaona ukiwa Mkristo utaenda wapi mwisho. Hiyo sijaiona imeandikwa.
Si Yesu alisema
19 ngapi?
19:27 Mathayo. Tuangalie hapo alafu unionyeshe hapo kwa sababu mimi sijaona.
Yesu amesema.
Qur'ani inaniambia nikiwa Muislamu naingia paradise, lakini kwa Biblia nilichunguza nikiwa Mkristo nitaenda wapi, nilikosa. Nataka utufunze hiyo. Alafu hii mambo ya kuzika nilikuwa nataka nijue ilitoka tokaje. Sisi Waislamu tunazika na kitambaa, mtu akifa hatupeleki mochari, kwa sababu mtu akifa akimaliza siku 3 anaanza kunuka kabisa, anaoza. Kwa unajua vizuri, ndio mwili tu wote tumeumbwa hivyo, hata mimi wewe, kila binadamu ndio hivyo. Yaani akikufa saa hii, ikifika kesho anaanza kutoa harufu kidogo kidogo, kesho kutwa ikimaliza siku 3 anaoza kabisa, kwa sababu ndio maumbile tumeumbwa sisi wanadamu. So sisi Waislamu mtu akifa tunafunga na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hatuziki mtu na suti wala hatuziki mtu na nguo. Anafungwa na kitambaa nyeupe ya sanda, anaenda anazikwa. Hakuna mambo ya kupeleka mochari, kwa sababu mochari unaweka binadamu kwa friji. Ile ni nyama ndio inafaa kuwekwa kwa friji, sio mwili ya binadamu. Unaona? So akimaliza pale sisi akifa anaoshwa, alafu anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anazikwa. Sasa nyinyi upande wenu unaona mnapeleka mtu mochari, kisha mnaweka mtu kwa sanduku. Na mtu anapokuja kuzikwa siku ya mwisho naona mnaweka mtu mpaka kwa suti. Sasa haya mafunzo sijaona Yesu akifunza, sijaona Musa akifunza, sijaona nabii yoyote katika Biblia akifunza. Sasa nashangaa, hii nayo ni mila ya Ukristo ama hii pia ni mila ambao wazungu wameleta mila yao wakawawekea nyinyi mkafuata?
Hizo ni mila ngeni.
Oh, za wazungu.
Hiyo ni mila geni, hata sio Wakristiano wote wameamini hivyo.
Eh.
Hapana, sio wote. Lakini unajua kuna dini zingine wanajitafutia pesa na kuna mambo yao, lakini kama watu wakifuata kabisa kabisa mafunzo ya Yesu, mambo kama hayo huwezi yaona.
Oh. Oh. Eh.
Lakini sasa wanamkula na mdomo na kwa roho ni hawako. Lakini sasa kuna shida Ukristiano, kuna watu wameiharibu, lakini sasa hawatazuia wale watafuata na wapate ile zawadi imeahidiwa, watapata.
Sasa sinyi mnaamini Yesu alikuwa eh.
Kuna sio wote, sio wote. Dini ya Ukristiano iko imegawanyika sana, kwa sababu kuna wengine wanafuata fikira zao, kuna wengine wanafuata kuongozwa na Mungu, inakuwa hivyo.
Oh. Nyinyi mnaamini Yesu alikufa kwa imani yenu, si ndio?
Sio wote.
Mnaamini Yesu alikufa kwa imani yenu.
Sikiza mimi, hebu niongelee mimi.
Imani yako unaamini kwa Yesu alikufa.
Alikuwa akafufuka.
Na Yesu alipokufa, nyinyi mnaamini alifungwa na kitambaa akazikwa
Ni vile hata yeye siku aliwekwa kaburini yeye na yeye na kitambaa.
na kitambaa, si ndio? Lakini alilelewa na mtu alikuwa anaitwa Yusufu fundi wa mbao. Unaona kama Yusufu alishindwa tu kumtengenezea kasanduku.
Kasanduku kidogo.
Mimi sina shida, nakwambia hiyo, sina shida mimi.
Oh.
Hapana, mimi sina shida.
Asante.
Haya, tusomee
Mimi sina shida na hiyo.
Asante sana. 19:27, alafu turudi kwa Qur'ani. Swali nyingine ya mwisho, labda ule na ingine yako ya nini. Haya, hebu sikia.
Mimi najua sawa, swali hawezi kosa, amepata sahihi.
19:27.
19:27 kitabu ni cha Mathayo.
Eh.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Aha. Aha. Aha.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu, katika ulimwengu huu,
Eh. Aha. Eh. Aha. Hapo hapo.
katika ulimwengu huu, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi na nyinyi mtaketi katika viti 12 mkiwa hukumu kabila 12 za Israeli.
Ni hapo 27 tu. Atakapoketi mwana wa Adamu. Aha. Mwana wa Adamu. Eh. Aha. Mkihukumu za unaona. Sasa nilipoona Yesu yeye anasema atakapoketi wanafunzi wake wataketi katika viti 12 wakihukumu kabila 12. Sijaona nikitajwa pale, lakini ndani ya Qur'ani, lete Qur'ani, sijaona ikitajwa kabila
Ikitajwa nini nini?
Mlango wa 13, kabila 13
nyingine para 13.
Niko hapo, ni kweli. Hapo ni kweli.
Wanatajwa milango 12. So sasa ndio nika mimi ni Muislamu kwa sababu Uislamu inasema ukiwa Muislamu utaenda peponi, na mimi ningependa utusaidie, ukiwa Mkristo utaenda wapi na imeandikwa wapi? Manake ni vizuri watu kujua. Haiwezekani tunapiga siasa, watu wanajua chama hii iko hivi, iko hivi, mpira iko hivi, lakini mambo ya Mungu watu hataki kudiscuss. Lazima una discuss ndio unajua ni kweli hapa njia niliyofuata ni kweli au nilidanganywa. 40 40 Qur'ani. Sikiza, Muislamu anaambiwa ataenda wapi yeye akifa, akiwa kama atafanya matendo mazuri. Sikiza, anaambiwaje? 40 40 Qur'ani.
Inasema 40:40 Qur'ani inasema afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Aha. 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 Eh. Eh. Aha. Eh. Eh. Aha. Uislamu unasema we kama ni Muislamu na unafanya vitendo vizuri utaingia paradise, uruzukiwe humo bila hesabu. Sasa swali, ukiwa Mkristo unatoa sadaka, unafanya matendo mazuri, utalipwa nini na Mungu na imeandikwa wapi?
Imeandikwa kwingi sana. Sasa katika kitabu cha Mathayo unajua kuna wezi wawili walisulubishwa na Yesu.
Kwa imani yenu. Lakini mimi naomba
Kwa imani, si ndio hiyo?
Wakristo wapi mnaambiwa ukiwa Mkristo mzuri utalipwa nini?
Hiyo sisi tuna ngoja utalipwa na uhai wa milele.
Wapi imeandikwa? Ukiwa Mkristo mzuri unalisha mayatima, unaenda kanisani, unafanya vitendo vizuri.
Imeandikwa kwingi sana.
Wapi ndani ya Biblia imeandikwa Mkristo ataingia paradise?
Iko kwingi sana. Unaona kitabu cha Tito hapo mwanzo imeahidiwa.
Tito 1:1.
Tito 1:1.
Fungua Tito 1:1.
Tito hapo mwanzo.
Tito 1:1.
Aya, Tito 1:1.
Manake hilo nimelitafuta nikalikosa.
Iko unaona ile inatubidi sasa nyinyi mlikuwa mna nyinyi mko na Korani, mimi sikuwa na Biblia na ninafaa tukae na nyinyi chini.
Lini?
Mimi sina hata kama ni sahihi tukienda kutafuta mahali mimi nikuwe na Biblia yangu, mimi sina shida.
Sawa. Biblia tutakupatia, tuko na Biblia nyingi.
Wewe utatuambia wakati utakuwa free, alafu utatuambia Tito
Hebu angalia hiyo Tito moja.
Tito 1:1.
1:1 inasemaje?
Tito 1:1.
Inasemaje?
Paulo mtume wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo kutoa utumwa
Hapa bado wewe enda ufanye research.
Hapana, hapana, endelea, endelea.
Aha, endelea mpaka ngapi?
Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi.
Basi. Yes. Kwa hivyo yes.
Ngoja nikusomee. Aliuahidi tangu milele.
Yes. Hiyo. Unaona hiyo ndio hiyo. Soma vizuri, soma vizuri.
Kabisa hapa sijaona mahali imetajwa Wakristo,
Hapana, sio
Hajasema
manake yetu imetaja Waislamu wataingia peponi.
Wakristo. Ngoja sisi tuna
Hapa nilikuwa nadhani labda itasema Wakristo wataingia paradise.
Hapana.
Naam.
Ni sisi tunaamini Paulo kama mtume wa Mungu. Hata kama ingawa alizaliwa kama mtu alikuwa ni mtu anazaliwa kama hajafikia siku zake, yeye ndiye alifanywa mtume wa watu wa mataifa.
Oh, kumbe Yesu hakuwa mtume wa mataifa.
Yes,
Paulo ndiye alikuja
ni Paulo,
aliteuliwa.
akafanywa mtume wa mataifa.
Yes, yes, hiyo ndio imani yetu.
Oh, ndio imani yenu.
Tunaamini Paulo ndio mtumwa wa mataifa, na ndio hapo sasa una kwa niaba hiyo ndio sasa hapo Tito 1 ndio inasema hivi, Mungu hawezi danganya na aliwahidia uzima.
Hapa no, lakini haijataja Wakristo.
Si ndio? Kwake si unani? Kwanza sema usikie Paulo anasema ni mtume.
Kabisa yeye amesema Paulo mtume wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo.
Hebu tusome. Yes.
Kwanza hapa ni mtume, namaliza kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu.
Endelea tu, endelea tu. Usisome nusu, endelea. Basi, basi, basi.
Hawa wateule wa Mungu ni kina nani?
Ni wale watu wameamini Mungu kupitia maneno yao, wakafanywa wateule, wakafanywa watakatifu.
Kumbe sio lakini sio Wakristo.
Si ndio hao?
Si bado ni Wakristo bado hao?
Si ndio hao
Kwani yeye
Kuna mahali
wa imani?
anahubiri, tumesikia ni mtume wa nani?
Si ati kusonga, si ndio hao wa Kristo?
Ngoja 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 ngoja. Si umesikia ni mtume wa Yesu Kristo kwa hawa watu wa
ndio nataka tuelewe.
Ndio hao.
mataifa,
Amesema kwa wale wateule wa Mungu, wateule wa Mungu.
si ndio?
si Wakristo, ni wateule, si Wakristo,
Ukiamini maneno yao ndio
Tibu ugonjwa wa malaria.
hapana.
si Wakristo, ni wateule.
Ni wale wateule, unajua ni wateule, wanafanywa wateule kupitia kwa Yesu Kristo, kwa
Nimekuelewa vizuri.
Aidai.
Asante kabisa.
sababu wao hawahubiri maneno yao, wanahubiri ya Yesu.
Wala sina tatizo.
Yes.
Nauliza tu ina humble way. Kuna mahali popote Wakristo ni wateule?
Si wamefanya wateule kwa sababu ya kuamini Yesu.
Kuna andiko yoyote inasema Wakristo ni wateule?
Andiko,
Wakristiano ni wateule.
Mahali popote imeandikwa Wakristiano ni wateule?
Kwingi kwingi kwingi.
Sehemu gani? Moja tu peke yake, moja tu.
Ukisoma kitabu cha Waefeso,
Ngapi ngapi?
Wakristo wateule, wateule,
Waefeso bado Wakristo,
Mahali nasema Wakristo wateule wa Mungu.
wateule,
Wakristiano wateule
Mahali
wateule,
wa Mungu.
nasema Wakristiano ni wateule wa Mungu iko?
Naye wale watu wako na imani ya Yesu wamefanywa wateule.
Tumeelewana vizuri. Kwanza Yesu hakutumwa kwa mataifa.
Wakristo.
Aliyetumwa kwa mataifa umesema ni Paulo. Nataki kurudi mambo ya Paulo, manake ni mengi. Manake yeye alikuwa ni Mrumi. Paulo hakuwa ni Myahudi, alikuwa ni Mrumi. Na Yesu alikuwa ni Myahudi, yaani amezaliwa Israeli kulingana na vitabu vyenye vinaeleza. So tusirudi huko sana. Nilikuwa naomba kama kuna ndani ya Biblia kuna mahali imesema Wakristo ni wateule wa Mungu.
Wakristo ni wateule wa Mungu. Wale wamemwamini Yesu.
Sio wale wamemwamini. Kuna mahali nasema Wakristo, jina Wakristo iko.
Unajua Yesu ndio kitakaso. Yaani ndio wanatakasa watu wakakuwa wateule. Wale wamesafishwa na damu yake ndio wateule. Sawa sawa.
Kumbe ni damu tena,
Wale wote wanamwamini Yesu wanawafanya wateule kwa kumwamini yeye.
Hawa wanaomwamini Yesu ambao wanatarajia uzima wa milele na nini, wanaamini Yesu kama nani?
Yeah.
Nabii ama kama
Kama mwana wa Mungu, mapana mwana wa Mungu.
3:1 Waebrania. Basi sio hao basi wanaoamini Yesu mwana wa Mungu, utatupatia mahali wataingia peponi, kwa sababu wale tunaambiwa wanashiriki wito wa mbinguni.
sio hawa.
3:1 Waebrania. Hebu wasikie, ni wengine tofauti wanaoamini Yesu ni mwingine, sio huyu Yesu na sio huyu Yesu mtoto wa Mungu. Hebu angalia na macho yako, 3:1
3:1,
Unajua nyinyi mnaamini Yesu ni mtoto wa Mungu?
Waebrania. Sisi tunaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu Mungu sio mwanamke wala Mungu sio mwanaume.
wala hakuzaliwa,
Mungu ni kuumba, aliumba Yesu.
ni muumbaji.
Sisi tunaamini Yesu ni kiumbe cha Mungu na Yesu ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na alikuwa ni Muislamu. Hatuamini Mungu anayezaa, kwa sababu hata babu zetu wa babu zetu hawakuamini Mungu anazaa kabla hata Ukristiano hujaletwa, wala hata wajasikia labda Uislamu na nini, hawakuamini Mungu anazaa. Waliamini Mungu mmoja ambaye hakuwa na mtoto, na hiyo ndio imani tuko nayo. Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio imani yetu.
Haya. Haya.
Lakini imani ya kusema Mungu amezaa imeletwa na wazungu juzi juzi, haikuanga.
Haya.
Imeletwa na wazungu wakati missionary wameingia.
Sasa swali ile yule.
Kabla hujauliza swali, tumalize hii 3:1 usikie wale ambao
Haya haya.
Wakristo walio
wewe umesema wale wanaamini Yesu mwana wa Mungu ndio wale wanafanywa wateule, lakini wale ambao wameshiriki wito wa mbinguni hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wanafanywa wateule.
3:1 Waebrania.
Mambo ni ya Waebrania 3:1.
Naam.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki wito wa mbinguni,
Hawa ni wenye kushiriki wito wa mbinguni.
Mtafakarini sana mtume na kuhani wa muungamo wetu Yesu.
Aha. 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 Nani huyo mtume? Aha. Kumbe wale wanaoshiriki wito wa mbinguni wanaamini Yesu ni mtume wa nani? Sio mtoto wa nani?
Hii ni Biblia ujue.
Hawa ni wale wanaoshiriki wito wa mbinguni, sio mimi nimeandika, nimeipata pia.
Bible.
Nikaona kumbe wale wanaoshiriki wito wa mbinguni wanaamini Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Sio mtoto wa nani?
Hiyo siwezi sema.
17:3 Yohana. Sio mimi, hebu angalia wewe mwenyewe. Sio mimi, labda mimi niwe nakosea, lakini vitabu haviwezi kosea. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka tukimalizia nayo. Sadaka nyinyi mkienda mnapatia mchungaji, ama sivyo?
Nimekwambia Wakristiano wamegawanyika sana katika imani zao, sio wote wa mimi
Sio hao, nauliza wewe. Unatoanga sadaka aje?
As you individual.
sadaka, mimi badala ya kutoa sadaka nasaidia mtu yule anahitaji. Sadaka ni ya nini?
17:3, alafu nikuonyeshe ya sadaka. 17:3 Yohana.
17:3 ni mambo ya Yohana.
Aha.
Natazama.
17:3 hakuna mambo ya tazama.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu.
Sorry. Na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Kumbe ukitaka uzima wa milele lazima ujue Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa nani? Sio mtoto wa nani?
Hiyo siwezi sema. Mimi siwezi kana imani yangu.
Sio mimi.
Oh, kumbe ni imani yako
Basi wewe inaonekana
Ni imani yangu.
sio ya Mungu
wewe inaonekana uko na imani tofauti na Biblia.
na Biblia.
Because Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Biblia inasema wale wanaotaka uzima wanaamini Yesu ni nabii wa Mungu, lakini wale ambao hawataki ndio wanasema Yesu mtoto wa Mungu. Kama wewe.
Hiyo sasa ni jambo la kujadiliwa mimi na wewe.
Asante, tutajadili.
Asante sana.
Sasa mambo ya sadaka, wewe umeniambia hautoangi upeangi mchungaji, si ndio?
Hapana.
Na unafanyanga vizuri sana. Wale wanaopatia mchungaji ndio wamefanya wachungaji wafanye biashara na neno la Mungu, kwa sababu sadaka inafaa kupewa watu hawa. 9:60 Qur'an. Hebu angalia sadaka Mungu ameweka, lazima utoe sadaka, lakini kuna watu maalum wanafaa kupewa sadaka, lakini wachungaji wengi wamechukulia advantage kwa wale watu ambao hawasomi vitabu, wanawafungua tu kanisa. Mimi na bibi yangu naweka picha yangu na bibi yangu, tunaweka treasurer ni mtoto wangu, tuna make a lot of money. Maskini watu wa Kristo wanatoa pesa wakidhani wanatolea Mungu, kumbe zinakuliwa na mimi. Unaona, hiyo ni makosa.
Hiyo mimi najua.
Unajua hiyo na ni makosa kubwa, wanaibia watu.
Najua hiyo.
Sikia, sadaka inafaa kupewa watu gani? 9:60 Qur'an.
9:60 Qur'ani inasema sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Aha, aha, aha. Unasikia, sadaka inapatiwa maskini.
Hatu terapiani na wewe hapo. Si nilikwambia mimi
Sasa si unaona, lakini wachungaji wengi wamechukulia advantage. Ndio na mimi nikwambia, tunasema mambo ya hadharani.
na ni kweli hapo.
Kuna wachungaji wamechukulia advantage, mtu anatembea na V8, mwingine anatembea na Range Rover ya 30 million, lakini wewe anakuambia utoe shilingi 1000 umpatie, kumbe yeye ndiye anajijenga. Lakini sadaka inafaa kupewa maskini, mtu ambaye hajiwezi, angalau apate kitu ya kununulia watoto ama nini. Sadaka nzuri ni ile unapatia maskini, mtu hajiwezi, sio kwenda kupatia kitajiri anayetembea na Range Rover ya 30 million. Yeye ndiye anafaa kutoe sadaka akupe wewe.
Hiyo hakuna hatufi hapo, hakuna ubishi. Hiyo iko imejisimamia yenyewe.
Asante. Asante sana. Basi tunakukaribisha sana katika Qur'ani.
Asante sana. Siku nyingine
Qur'ani 3:19 nikimalizia na Qur'ani 6.
alisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Alisema Yesu mwana wa Mungu.
Amesema.
Alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi naamini hivyo.
Unaamini Yesu mwana wa Mungu?
Wacha kutoka hapo, wacha nikuulize swali.
Ngoja kidogo kabla hujauliza. Mungu ni mwanaume au mwanamke? Ni mwanaume ama mwanamke?
Mungu hana jenda.
Na kama Mungu hana jenda, anayezaa ni mwanaume ama mwanamke?
Anaweza kwa wanadamu, hao ndio wanazaa.
Aliyezaa Mariamu ni mwanadamu ama sio mwanadamu?
Ni mwanadamu.
Anaitwaje huyu aliyezaa Yesu?
Ni kumzaa, ni mzaa ama alitumika kama chombo?
Ndio nimeuliza, kutumika kama chombo. Watoto anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Bibi yako alipewa watoto na nani?
Na Mungu.
Mariamu alipewa mtoto na nani?
Na Mungu.
Kumbe aliyezaa Yesu ni nani?
Binadamu.
Akiwa Amepewa na nani? Kwa sababu watoto wote wanapeanwa na nani?
Wa Mungu,
Lakini hawa watoto ni viumbe wa nani?
wa Mungu,
Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
wa Mungu.
Sio mtoto wa nani?
Kiumbe na mtoto si ni sawa tu.
Ah, sio sawa.
Mtoto wako na ni kiumbe chako kwani?
Ah, wewe haumbi, binadamu haumbi, binadamu anazaa.
Haiwezi kuwa kiumbe chako.
Anayeumba ni Mungu peke yake, ndio unasikia anaitwa muumbaji. Binadamu hawezi kuitwa muumbaji. Sifa ya uumbaji ni ya mmoja tu ambaye ni Mungu. Yeye ndiye anaumba kila kitu. Ukisikia kuna malaika, usikie kuna jini, kuna nini, zote zimeumbwa na Mungu, lakini Mungu hazai. Unapata? Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba. Sifa yake ni ya kuumba. Kinachozaa ni kiumbe tena cha kike. Unaelewa?
Mungu anaweza zuiliwa kuzaa akitaka.
Mungu hazai kwa sababu
Hazai.
Anaweza zuiliwa.
hana sifa ya kuzaa.
Hana sifa. Hiyo sifa ni ya viumbe.
Akizaa atakuwa ni Mungu kama, atakuwa ni kiumbe kama sisi, kwa sababu viumbe ndio wanazaa. Yeye Mungu ni muumbaji, ndio anaitwa muumbaji, haitwi mzazi wa kuzaa. Yeye ni kuumba, anaumba. Anapotaka jambo huliambia kuwa likawa. Unapata vizuri eh? Sasa sikia Uislamu 626 Qur'an, alafu tumalizie siku nyingine. Wewe ukipanga utakuja usikize mawili matatu, alafu mambo ya kwenda kwa choo na maji ni kwa ajili ya usafi. Wewe ukiangalia hata nguo ya ndani kama huendangi choo na maji utaona iko na uchafu. Hata ukijaribu kupanguzaje na tishu, kwa sababu tishu inapanguza haimalizi uchafu, lakini maji inamaliza uchafu. So maji ni usafi. So ukitaka unatumia maji, ukikataa itakuwa ni hiari yako, lakini vitabu vinasema utumie maji. Ukienda haja kubwa, haja ndogo. Na ukienda haja ndogo usiwe unaenda haja ndogo ukiwa umesimama, kwa sababu ile mkojo haitatoka vizuri. Kuna zile valve za kutoa mkojo ambao ukisimama inafungana, ukichuchumaa inafunguka vizuri, ile valve inatoa mkojo yote inaisha. Ndio unaona ukienda haja ndogo ukiwa umesimama, ukitembea, ukiangalia nguo ya ndani pale mbele kuna matone ya haja ndogo imebaki, kwa sababu ulienda haja ndogo ukiwa umesimama, lakini ukichuchumaa inaondoka yote, inatoka. Hiyo ni elimu nyingine. Sikiza 626, alafu hiyo ndio ya mwisho. Tutaonana siku nyingine Allah akipenda.
Inasema ndugu yangu, inasema hivi 626 Qur'ani.
626 Qur'ani. Aha.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Aha. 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 Iliyofanyaje? Unasikia, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Lakini katika Uislamu hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, ni kwa hiari yako. Wewe ukitaka unajoin unakuwa Muislamu, ukiona hautaki basi unakaa, because Mungu amekupa akili, hajakuumba kama mnyama. Amekupa akili ya kufikiria hii njia ni ya kweli au ya uongo, lakini uamuzi ni wa kwako. Asante sana, tumekuheshimu na kwa muda wako. Umeelewa eh?
Shika hii. Sawa.
Tutaonana siku nyingine Mungu akitaka.
Shika hii.
Ama ulikuwa na swali ya ziada?
Ali.
Alisema anafaa tupange na yeye atupatie namba ya simu.
Ali. Shika hii. Inafaa tukae chini.
Aha.
Hiyo si mambo ya kuzungumzia haraka haraka.
Asante.
Asante sana.
Sasa tutachukua namba ya simu, alafu wewe utajadili siku ambayo uko free. Kuja tukae chini uulize ile maswali unataka. Hakuna vita wala nini, mambo ya Mungu ni ya kusoma tu. Ukitaka utafuata, ukiona uwezi unaachana nayo, manake hulazimishwi. Wewe mtu mzima unaona hii nitafuata, hii sitafuata, basi ni kupenda kwako. Lakini sisi kazi yetu ni kukufikishia, sawa eh? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Chukua namba yake.
Chukua namba yake.
Chukua. Ali, chukua namba yake.
Nani?
Mwenyeji hapa.